Wajibu. Sasa tunapozungumza wajibu, unawafuata watu wawili kati ya mwanamume na mwanamke. Na mstari wetu wa kusoma leo utatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Ukisoma pale utaona maandiko yanasema, basi mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa katika mstari huu ambao tumeusoma, nataka tupite kwa pamoja tujifunze mambo matatu: kuacha, kuambatana na kuwa mwili mmoja. Kwa nini Mungu anataka mwanaume amwache baba yake na mama yake, halafu akaambatane, halafu wawe mwili mmoja? Nini maana ya kuacha? Tunapozungumza kwa habari ya kuacha na kuwa mwili mmoja, tunamaanisha ni jambo la kisheria, ni jambo la uwazi, kama vile ile harusi. Harusi inatangaza kwamba hawa watu wameacha familia zao, wazazi wao, wanaambatana kuwa mwili mmoja. Na leo hii tunaposema habari ya kuacha, kuna watu mpaka leo bado hawajaacha kule nyumbani alikotoka. Ameolewa, ameoa, lakini unakuta nguvu ya mahusiano kwa maana ya utendaji, anaweza akamgeuza mkewe akawa kama vile house girl. Lakini kuacha tafsiri yake, mke unayemuoa si house girl, ni mwanamke, ni mkeo. Sasa unalazimika kuiacha familia. Na tunaposema kuacha si kujitenga kabisa. Kuacha kana kwamba kutoka ndani ya moyo uambatane na mkeo, na sasa mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo tunaposema kuacha ni jambo la wazi, jambo la hadhara, jambo la kisheria, jambo la sherehe, ile harusi. Kwa hiyo harusi inatutangazia wazi kwamba mtu huyu anatangaza wazi wazi kwamba anaachana na watu wengine, anaambatana na huyu. Sasa swala la kuacha ni muhimu. Katika ndoa nyingi tunapojaribu kufanya counseling, unagundua kwamba huyu mtu hajaachana na baba yake. Jambo lolote anapozungumza na mkewe au na mmewe, anakwambia ngoja nikaulize, nitakupa majibu baadaye. Kwa hiyo unakuta kumbe bado anakwenda nyumbani kuomba ushauri juu ya jambo hili, afanye nini? Sasa mke au mme akishagundua kwamba wewe bado nyumbani haujaachana katika namna ya mahusiano, ushauri, hatukatai kuchukua ushauri, lakini kabisa unamuona kuna mtu mwingine hajaacha kabisa nyumbani kwake kwa habari ya kuchukua ushauri, mahusiano na kadhalika. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume anapogundua kwamba yeye kakaa nyumbani kama house girl, unamnyima raha inayompa kama mhusika katika jambo lile la ndoa. Lakini kuna jambo la pili linaitwa kuambatana. Nini maana ya kuambatana? Kuna neno moja la Kiingereza lenye maana ya lamination. Ukienda hapo stationery utaona mtu anakwambia naomba unifanyie lamination. Kuna karatasi unaigundisha kwa karatasi mbili zenye plastiki, ukiweka ile karatasi katikati ukaigundisha, tunaita pale unafanyia lamination. Ndoa ukioana na mwenzio ni kama vile ile karatasi uliyoifanyia lamination, ukijaribu kuichana, kwa maana uitafute ile karatasi uliyoifanyia lamination, hii itaondoka na kipande na hii itaondoka na kipande. Ndoa ndivyo ilivyo. Unapooana na mwenza, haitakiwi tena swala la kuachana, ni kuambatana, mnakuwa lamination, binding. Sasa leo hii unakuta watu wengi katika ndoa hawajaambatana. Hawajaambatana kivipi? Utaona katika maisha ya kawaida, ukiwa na mali katika nyumba yako kabisa, mwanamke anajiona kabisa, sina haki na makochi haya, sina haki na kiwanja hiki, sina haki na mume wangu. Kuna namna fulani inaonyesha wazi watu hawa hawajaambatana. Sasa ndoa ni kuambatana. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 6, utaona neno la Mungu linasema, basi Mafarisayo wakamwendea Yesu kwa kumjaribu wakisema, je, ni halali kumwacha mwanamke kwa kosa lolote? Yesu akawaambia, kwani hamkusoma maandiko yanasema nini? Akasema maandiko yanasema mtu aliyeumbwa, yani tangu mwanzo Mungu alipowaumba wanadamu alimuumba mke na mume. Kwa hiyo huoni pale akisema aliumba wake wawili au wanaume wawili, aliumba mke na mume. Sasa wale wakambana Yesu akasema, ilikuwaje Musa alitupa kuwapa hati ya taraka wake zetu tunapowakota wana makosa ya zinaa? Yesu akawaambia, tangu mwanzo haikuwa hivyo. Musa aliwapa sheria hii kwa ajili ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa hiyo mke unapomkuta na kosa kama hilo la zinaa, la uasherati, kwa sharti la Biblia ilipaswa umsamehe. Kile unachokifanya wewe ndicho unachopaswa kufanya kwa upande wa pili. Vile mnavyotaka kutendewa, vile ndivyo mnavyotaka kuwatendea wengine. Kwa hiyo wakambana zaidi. Yesu akawapa ruhusa akasema, nami nawapa amri au sheria ya Musa, mtawaacha wake zenu endapo mtakuta wana makosa ya uasherati. Lakini tangu hivyo haikuwa hivyo tangu mwanzo. Sasa tunapozungumza habari ya kuambatana, ni kumfanya mwanamke kuwa sehemu ya mwili wako, kumpa heshima, nidhamu, akajitambua kwamba na mimi ni miongoni mwa familia hii, mimi ni mke wa. Lakini mwanamke asiishi katika mazingira ya kujiona kabisa kama house girl. Kwa hiyo kuambatana, mnakuwa binding, yani mmefanyiwa lamination kabisa kwamba mmoja akitaka kumtoa huyu au mmoja akitoka kumtoa huyu, unayaona maumivu ya pande zote mbili. Hiyo ndio tunasema hawa watu wamefanyiwa lamination, wamegundishwa, wameambatana. Hiyo ndio tafsiri halisi ya kuambatana. Lakini kuna jambo la tatu linasema kuwa mwili mmoja. Tunaposema kuwa mwili mmoja, tunazungumzia swala la hitaji la ndoa. Hitaji la ndoa ndilo linalokwenda kutujumlisha sisi kuwa mwili mmoja. Tafsiri yake nini? Sisi tumeumbiwa wote wawili hisia, mwanamke na mwanaume. Leo jambo linalojitokeza katika ndoa nyingi, utakuta vile wanandoa wawili wamekaa katika chumba kimoja, hasa hawa wanaokuwa wa muda mrefu, kumekuwa kuna ubinafsi mkubwa, na katika hali hii ya ubinafsi imesababisha jambo hili la tendo la ndoa katika maisha ya wanandoa imekuwa ni tabu, ni kama kuna mashindano. Mashindano ni vipi? Kwamba nitajibembelezeje kwake huyo mwanamke anaongea. Kwa hiyo mwanamke amekaa anasubiri namna fulani mwanaume aweze kumtafuta, na vile vile mwanaume naye kakaa anataka mwanamke ambembeleze. Unaposoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto ile sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, Paulo mtume anazungumzia swala la ndoa kwa habari ya mwili mmoja kwa uwazi. Wale ndugu zetu wa Korinto walianza tabia ya kutumia tendo la ndoa kama silaha kwa mwenza. Paulo unaona kabisa pale hataki kupepesa macho, anaongea habari ya msinyimane, kila mtu ampe mwenzake haki yake. Mwanamume hana haki juu ya mwili wake na mwanamke hana haki juu ya mwili wake. Mwenye haki juu ya mwili wa mwanaume ni mwanamke, na mwenye haki juu ya mwili wa mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana haki juu ya mwili wa mwenzake. Kwa hiyo linapotokea jambo upande wa pili unataka upande wa kwanza, si swala la mjadala kutaka kutumia ule mwili kama ni wa kwako. Maadamu umekubali kuolewa kuwa mwenza, tafsiri yake mwili huo anapotaka mwenza kwa wakati wowote hakutaki kuwe na vikwazo. Paulo mtume anasema kama liko jambo linaloweza kuzuia, basi mpatane, mkubaliane, umwambie mwenzako 1, 2, 3, saa ngapi, ili tusije tukampa shetani nafasi. Na jambo hili wanandoa wengi wamejiponza kwa sababu lina tabia fulani ya hasira. Sasa unaona, unapofika mahali mwenza na kuhitaji, halafu wewe umeweka ubinafsi na kusema hapana kwa sababu ambazo hazina maana. Kilichotokea unamkuta Paulo pale anaposema tusije tukampa shetani nafasi, hasira imempanda mwanaume aiza mwanamke.
Hii ndo kutafuta tendo la ndoa kwa hovyo na kusababisha madhara. Aidha mtu huyu anakuwa si mwaminifu kwa Mungu, kumbe kasababishwa. Na hili linawasumbua wengi katika nyumba nyingi, katika ndoa nyingi. Ubinafsi umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Mungu anaposema mtakuwa mwili mmoja, anazungumzia hitaji la tendo la ndoa, anazungumzia habari ya tendo lenyewe. Kuwa mwili mmoja ni muunganiko sasa halisi, ndiyo ndoa yenyewe. Kwa hiyo tusikubali kumpa shetani nafasi kutokana na ubinafsi katika jambo hili. Kwa hiyo ndoa, ondoeni ubinafsi, mpende mwenzako, mjali mwenzako, mpe nafasi mwenzi. Mwili huu ni wako, mwili wa kwako ni wa kwangu. Isifike mahali ni kama vile mwili ni kama unamuomba. Samahani kwa kutumia neno hili. Mtu anapokuwa anamtongoza mtu kwa mara ya kwanza, ni kweli atambembeleza mwenza, atakuwa na njia moja, mbili, tatu mpaka kumfikia. Lakini huyu si hawala, wala huyu si unamtongoza. Huyu kwa lugha sahihi, mmeshanunuana, mmeshaweka makubaliano, sasa ni wa kwako, ni wa kwangu. Liliopo pale ni story, mjadala, na baada ya mjadala kusiwe na vikwazo. Na pia sasa tendo hili tunaposema la ndoa lisifike mahali ikawa kama watu wanaobakana leo. Limeondoka starehe katika swala la amani, swala la furaha. Unakuta mwanaume tu anafikia kumwambia njoo, labda lala hapa. Yani sasa ile tena sio. Kwa hiyo kupewa uhuru wa kuwa na huyu jumla lisiondoe ile mapenzi, stori ya kimapenzi, habari za kimapenzi. Mtendee huyu mtu inavyostahili. Tunaposoma katika kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 22, maandiko yanasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa hata akalifia. Kwa hiyo unaona Biblia inatutaka sisi tuwapende wake zetu. Mwanamke ameumbiwa kupendwa, anataka kupendwa na anajua kupendwa na anataka apendwe. Sasa inapofika mahali mwanaume hutaki kumpenda mwenza, hutaki kumpenda mke, na upendo huu anauhitaji. Ndiyo sababu nyingi sasa hivi unaona mwanamke akiwa anatembea anakutana na kundi la wahuni hapo mitaani. Mama, umependeza sana. Unaona mama anaitikia asante. Unajua ni kwa nini? Sikio lake limeumbiwa kula chakula, neno linaloitwa na kupenda, lakini halipati lile neno, na ana hamu na hilo neno, ana kiu na hilo neno, ana njaa na hilo neno, halafu wewe haumpi hili neno, na kaumbiwa na Biblia imemtuma kwamba lazima apendwe na wewe. Sasa unafungua mlango wa adui, na shetani ni kama vile anajua, na anajua shetani ni roho. Kwa hiyo anamletea mtu wa kumwambia neno hilo, na hatimaye sasa kinachokwenda kutokea, unaweza ukamponza mwenza kwa kuto kumwambia nakupenda. Kwa hiyo upendo ukitangulia ndo unaoshika neno kuambatana, kuwa mwili mmoja. Nayo nikataka nikupe hilo. Mungu akubariki, na somo letu hili litaendelea na wakati mwingine ujao. Mungu akubariki sana.